Mheshimiwa Rais aliposema hatafunga nyumba za ibada na aliposema hatafunga Dar es Salaam, anasema hakuyasema maneno hayo kwa kujiamini yeye, maana yeye ni mwanadamu aliyeumbwa kwa nyama na damu, lakini alipata nguvu hizo na ujasiri huo na imani hiyo akijua Mungu amemleta awaongoze watu wake katika yaliyo mema. Alitazama imani kubwa ya Musa na watu wake walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, majeshi ya Farao yanakuja kwa nguvu na wana Israeli wamekata tamaa. Mungu akamwambia Musa, piga fimbo. Bahari ya Shamu ilifunguka, watu walivuka, na walipovuka bahari ilirudi. Na yeye anasema hakuyafanya hayo kwa nguvu zake, maana nguvu zake ni bure. Ameyafanya hayo kwa sababu aliamini Mungu wake na Mungu wetu yuko pamoja na sisi, na sote tu mashahidi. Janga hili lilipoanza, wote tuliambiwa tufanye lockdown, maana yake watu wote wafungiwe wakae ndani. Yeye alikataa. Yeye peke yake, nathubutu kusema yeye peke yake katika bara la Afrika alisema hiyo sio njia, sitawafungia watu wangu na sitawazuia kwenda kwenye nyumba za ibada. Wakiamua wao wenyewe waache, wakiamua kufunga makanisa na misikiti wao wenyewe wafunge, na wako waliofanya hivyo. Na walipoona labda hiyo haieleweki, kuna kitu kinaitwa WHO Predictive Contagion Model iliyosema msipochukua hatua hiyo, nyinyi hapo Tanzania watu 112,000 watakufa. Na Kenya msipochukua hatua hiyo watu 100,000 watakufa. Uganda msipochukua hatua hiyo watu 64,000 watakufa. Kwa hiyo kwa kutochukua hatua ya kuifunga Dar es Salaam, kwa kutokuchukua hatua ya kufunga makanisa, misikiti, mahekalu na nyumba nyingine za ibada, kwa mujibu wa utabiri huu ilikuwa Watanzania 112,000 wafe. Na Mungu ametenda muujiza, idadi hiyo haikufikiwa tena kwa mbali kabisa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.